Ya mwanariadha Benjamin Kiplagat. Wawili hao ni pamoja na David Ekai Lokere almaarufu Timo mwenye umri wa miaka 25 na Peter Ushuru Kalumi mwenye umri wa miaka 30.
Washukiwa wawili wanaotuhumiwa kumuua mwanariadha Benjamin Kiplagat leo wamefikishwa katika mahakama ya Eldoret kujibu mashtaka. Washukiwa hao wakisimama kizimbani ni pamoja na David Ekai Lokere almaarufu Timo mwenye umri wa miaka 25 na Peter Ushuru Kalumi mwenye umri wa miaka 30.
The investigation is still ongoing and it is in the best interest of justice.
Kwa mujibu wa hakimu mkuu Kese Cherono, wawili hao wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret kwa siku 21 huku shughuli za upelelezi zaidi zikiendelea.
My decision is hinged upon Articles 243 all through to 245 of the Constitution. I've also considered the provisions of Article 58 of, sorry, I've also considered the provisions of Section 58 of the National Police Service Act, which provides for powers to arrest by the police. Further, I take careful consideration of the fact that the general welfare of the public is disturbed by the death of the deceased in this matter. It is in the best interest of justice that I allow the application by the prosecution to hold the suspect for 21 days. You have 14 days route of appeal. Sonkule. The suspect will be held at Eldoret Central Police Station for 21 days. We mentioned the matter on 24th of January 2024 before Court 30.
Benjamin Kiplagat alipatikana akiwa amefariki ndani ya gari lake katika eneo la Kimumu, Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. John Matava, Look Up TV.